Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, nachukua fursa hii tukufu, fursa adhim, fursa ya kukumbushana kuhusiana na funga ya siku ya Ashura, ambayo kuwa funga hii inapatikana katika mwezi mtukufu wa Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, afdalu siyami ba'da ramadhana shahrullahi almuharram, bora ya funga baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga katika mwezi huu wa Muharram. Wa afdalu salati ba'da alfaridha, na afdali ya swala baada ya faridha salatu al-laili, ni swala ya usiku. Sheikh Saidi muhaddithu al-asri anatilia mkazo kwa kusema hadithi hii imethibiti tari thabata anin nabii sallallahu alayhi wasallam at-targhibu fi siyami shahri al-Muharram, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuraghibisha watu kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Muharram. Kwa hivyo miongoni mwa funga ambazo kuwa zinapatikana kwa mwezi huu mtukufu wa Muharram ni funga ya Ashura. Funga ya Ashura inapatikana katika mwezi 10 tayari katika mwezi huu wa Muharram kwa rai ya jumhuri ya wanawachuoni, nayo ndio sahihi kabisa, nayo ndio sahihi. Na ilikuwa siku ya Ashura ni siku ambayo kuwa Makuraishi wakifunga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vile vile naye akifunga katika jahilia. Na alipofika Mtume Madina akaifunga funga hii ya Ashura na akaamrisha watu kufunga. Lakini ilipokuja kufaradhishwa funga ya Ramadhan, ikawa hiyo funga ya Ramadhani ndiyo faridha na ikaachwa funga ya Ashura. Kwa hivyo mwenye kutaka anafunga na aliokuwa hataki halazimishwi. Lakini tutambue ya kwamba kufunga kwake kuna thawabu tukufu, kuna thawabu nyingi kabisa. Na katika thawabu na ujira mkubwa kabisa unaopatikana katika hii siku tari ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa habari kuhusiana na kufunga siku hii ya Ashura, kwamba kufunga kwake yukaffiru dhunuba 5 sanawati, ni sababu ya kusamehewa mja madhambi ya miaka 5. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man sama yauma ashuraa, mwenye kufunga funga ya siku ya Ashura, kana kafaratan li 60 shahra, itakuwa kwake yeye ni sababu ya kafara, kusamehewa tari makosa ya miezi 60. Wa itqa ashri raqabati, na ujira wake kama vile mtu aliachia watumwa 10 ambao kwa ni mu'minat katika watoto ama kizazi cha Ismail alayhi assalam. Kwa hivyo tunaona kwamba kufunga siku ya Ashura kuna fadhila na ujira ambao kuwa ni mkubwa. Vile vile siku ya Ashura ni siku ambayo kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Sayyidina Musa alayhi salam, alimuokoa Sayyidi Musa alayhi salam kutokana na vitimbi vya Firauni na jeshi lake. Kwa hivyo ahlul kitabi, Mayahudi, wakaitukuza siku hiyo kutokana na kuokolewa kwa Nabii Allahi Musa alayhi salam. Wa indama sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma Ashura, na alipofunga Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Ashura akaamrisha tayari kufungwa kwa siku hiyo. Qalu, wakasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innahu yawmun tu'adhimuhu alyahudu wan nasara, hii siku ya Ashura ni siku ambayo kuwa Mayahudi na Manaswara wanaitukuza. Fa arada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mukhalafatahum, Mtume akataka kwenda kinyume nao na kukhalifu, bisiyami yaumi Tasua ma Ashura, kufunga siku ya Tasua yani mwezi 9 na siku ya mwezi 10. Kwa hivyo kesho ndio mwezi 9 biidhnillahi taala, na Ijumaa ndiyo mwezi 10 biidhnillahi taala. Kwa hivyo kukhalifu Mayahudi na Manaswara, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kufunga siku ya mwezi 9 na mwezi 10, ai kufunga siku ya mwezi 9 pamoja na mwezi 10. Mtume alisema la in baqitu ila qabilin, bimaana la in baqitu, mpaka mwaka utakaokuja tari nikibakia mimi hai, mpaka mwaka utakaokuja, la asumanna tasia, nitafunga mwezi 9. Qala rawi, mpokezi wa hadithi akasema, falam yati al-amu al-muqbilu, haukuja mwaka mwingine, hatta tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Na haukuja mwaka mwingine isipokuwa Mtume ameshafanyaje? Ameshafariki. Hadithi hiyo imepokelewa na Muslim katika bab ayu yaumi yusamu fi yaumi Ashura, ni katika siku gani inafungwa siku ya Ashura. Kwa hivyo taban sunna ni kukhalifu Mayahudi na Manaswara kufunga mwezi 9. Kwa hivyo hadithi hii ni sahihi. Hadithi ni sahih. An Ibn Abbas qala, kutoka kwa Ibn Abbas amesema, qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Faraa al-yahuda tasumu yawma Ashura, akawaona Mayahudi wanafunga siku ya Ashura, wanafunga siku ya Ashura. Faqala, akasema, ma hadha, ni nini hichi? Qalu, akasema, hadha yaumun salihun, hii ni siku iliyo njema, siku mzuri. Hadha yaumun najja Allahu bani Israila, Mwenyezi Mungu amewaokoa bani Israila min aduwihim, kutokana na adui wao. Fasamahu Musa, Musa akaifunga. Qala, akasema, fa ana ahaku bi Musa minkum, mimi nina ubora zaidi kwa Musa alayhi salam kuliko nyinyi. Fasamahu, akaifunga. Wa amara bisiyamihi, na akaamrisha kufungwa. Tuzungumzie faida kidogo. Wametaja baadhi ya wanachuoni anna lisiyami Ashura thalatha maratib, funga ya Ashura ina maratibu tatu, ina hali tatu. Almartabatu lula, martaba ya mwanzo, siyamul ashiri faqat, ni kufunga siku ya mwezi 10 peke yake. Na hii inakuwa aliofunga mwezi 10 peke yake hajakhalifu Mayahudi kama alivyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwakhalifu Mayahudi kwamba afunge mwezi 9 na mwezi 10. Vile vile martaba ya pili ni siyamu tasi'i wal ashiri, kufunga mwezi 9 na mwezi 10, na ambalo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikusudia aliposema kwamba kama nitabakia mpaka mwaka unaokuja basi nitafunga Tasua wa Ashura. Ama martaba ya tatu ni siyamu tasi'i, ni kufunga mwezi 9, wal ashiri na mwezi 10, wal hadi ashara na mwezi 11. Kafunga mwezi 9, mwezi 10 na mwezi 11, hakuna tatizo katika hilo, kwa sababu mwezi huo Muharram ni mwezi ambao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonesha ubora wake katika kufunga. Na bora ya martaba katika martaba hizo zilizotajwa, wa afdalu almaratib katika hizi tatu zilizotajwa ni martaba ya pili ambayo kwa ni kufunga mwezi 9 na mwezi 10. Tumefahamiana vizuri. Ama siyamu alhadi ashara, kufunga siku ya 11, fama ruya fihi, haikupokelewa tari. Fama ruya fihi, kilichopokelewa, lam yathbut marfu'a ila nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi hiyo iliyopokelewa kufunga mwezi 11, maana 9, 10 na 11, hiyo haikunyanyuliwa hadithi yake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila isipokuwa umumu siyami fil Muharram, yani ile ujumla wa kufunga katika mwezi huu wa Muharram inajuzu. Masala katika swala hili, ikiwa funga ya Arafa au funga ya Ashura itatokezea ni siku ya Ijumaa kama itakavyokuwa katika funga ya Ashura hii iliyoko mbele yetu, itakuwa ni mwezi 10 Ijumaa. Kesho Alhamis mwezi 9 na Ijumaa itakuwa ni mwezi 10. Kwa hivyo ikitokezea funga ya Arafa au ya Ashura ni siku ya Ijumaa, hakuna tatizo kufunga peke yake, yani kuifunga siku ile ya Ashura au siku ya Arafa peke yake pasipo na kufunga kabla au baada yake, kwa kauli inayotegemewa kwa Sheikh Ahmed Al-Khalili na Sheikh Said Al-Kanubi, Mwenyezi Mungu atunufaishe na uhai wao. Wadhalika, kwa sababu gani? Lianna sahibahu qasada bisiyamihi yawma arafati au yawma arafata au yawma ashura, mfungaji amekusudia kufunga kwake ile siku ya Arafa na siku ya Ashura, wala hakukusudia ifrada aljum'ati bisiyam, kuichagua Ijumaa peke yake kwa funga. Fahuwa bifi'lihi hadha, kwa sababu kwa kitendo chake hicho itakuwa ni mahmudun, ni kizuri, wala sio kitendo ambacho kuwa ni kibaya. Wa in kana lilfadli darajatun, japo kuwa katika fadhila kuna daraja za kupishana watu. Walikullin darajatun mimma amilu, na kila mmoja atapata daraja kwa kile ambacho kuwa amekitenda.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki ya kufunga siku mbili hizi, siku ya 9 na siku ya mwezi 10 katika mwezi huu Muharram, na hasa katika siku ya Ashura. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil.